Wakati mwingine tena, karibu mtazamaji wa Kiduka Online TV, na leo tuko na kipindi maalum kuelekea mkutano wa vijana ambao umeandaliwa na East Africa Youth Panel ambao utafanyika hapa katika hoteli ya Rungwe Sinza, Dar es Salaam. Na leo tuko hapa na wageni wetu tofauti tofauti, tutaenda kuwafahamu kwa majina, ambapo pia wataenda kuelezea lengo hasa la mkutano huu ambao utaenda kufanyika tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu. Langu jina ni Sauti ya Mamlaka Sharif Ibn Ali, nyuma ya kamera yupo mtoto wa Kilwa Shafi Omali Kiduka. Kwema?
Kwema kabisa.
Watazamaji wangependa kukufahamu, labda wewe ni nani na uko sehemu gani na unajihusisha na masuala.
Mimi kwa jina ni Adolf Emmanuel Eliaza, ni manager marketing wa Rungwe Hotels. Nasema hotels kwa sababu ziko tatu.
Ziko tatu. Kuna hii na zingine?
Kuna Rungwe Hotels ambayo ndio tuko Sinza hapa, na kuna Rungwe Palace ambayo ipo Kariakoo, na kuna Rungwe City ambayo iko airport.
Na zote hizo wewe ndo meneja masoko.
Yeah, zote ndo nazi.
Kiufupi, umepokeaje idea au wazo ambalo wahusika wameona ni sahihi mkutano wao kuja kufanyika katika mahala hapa?
Ya, kwanza kabisa niseme kwamba ninawashukuru kwa sababu nafikiri ni big wazo, ni wazo kubwa sana ambalo alifikiria kikubwa sana. Na ndio maana na mimi nilikubali kulifanya kwa sababu nimeona ni wazo kubwa na ni kijana ambaye amelikaa akaliwaza akaona anafaa kulifanya. Mimi nikaona nimsupport, tusimame kama Rungwe Hotel kwa sababu ya kulisukuma ili wazo lake liweze kwenda mbali zaidi kama ilivyokuwa amepanga. Ya, wamefikia Rungwe Hotel kwa sababu ni sehemu sahihi na ni location ambayo iko sehemu nzuri ambayo haisumbui usafiri hata usiku wa manane, yani na pia na huduma nafikiri ni bora sana za hapa, ndio kitu pekee ambacho najivunia kweli kwenye kampuni hii na kwenye hoteli yangu.
Wewe kama wewe umejipanga vipi kuhudhuria mkutano huu na kitu gani ambacho unaona ni cha faida sana utakachokipata tofauti na watu ambao hawatashiriki mkutano huu?
Ya, kwanza kabisa wazo lao zuri hilo la kusema kwamba wanakuja kuwafundisha ni vijana namna ya kufanya biashara na kupata ajira. Of course tayari hilo ni big wazo tayari, kwa sababu vijana wengi wameshamaliza mavyuo na wako mitaani na hawana ajira za kufanya. Kwa hiyo akihudhuria kitu kama hichi anaweza akashangaa amepata wazo na akaenda kujikwamua kimaisha yake. Kwangu mimi nitakachokipata ni kitu kikubwa. Kwanza nitapata connection na watu mbalimbali ambao sikuwahi kufahamiana nao kwa nyuma kabla. Nadhani sikio ndo nitafahamiana nao. Kama watakuja watu tofauti na wale ambao ninaojua kwenye macho yangu, of course ni muda wa mimi kutangaza biashara yangu pia na ikaenda fara. Ya, kwa location ya kufika hapa nafikiri ni kupakia magari yanaenda Mwenge au yanaenda Makumbusho. Unakuja unashuka Sinza Afrika Sana. Shika tu pale kituoni Sinza Afrika Sana utaona bango juu imeandikwa Rungwe Hotel, ushafika. Uzuri ni kwamba hoteli yangu ipo karibu na barabara. Yaani haiwezi kumsumbua mtu hata kama ni mgeni kivipi kuja kupafika. Inakuwa
Mimi mwenyewe sijahangaika kufika.
ya, ni karibu sana na barabara. Yaani na ndio maana sasa hata hawa vijana walivyokaa kufikiria wazo lao wakaona hii ndio sehemu ya kwenda kuifanya. Okay, nitaanza na kunipata katika mitandao ya kijamii, mfano Instagram, Facebook, utaanza na hashtag Rungwe Hotel tz.com. Yes, Facebook na utakuja kwa hashtag hivyo hivyo Rungwe Hotel TZ. Utakuwa umeshapata. Kwa nambari ya simu ni 06 87 61 01 76. Hiyo ni namba yetu ya kampuni.
Naitwa Novat Alfred Banzi, ni mwakilishi wa kutoka Dora Events and Rental. Tunapatikana Bahari Beach, Dar es Salaam. Sisi tunajihusisha na kukodisha vitu vya sherehe, lakini pia tunapamba. Cha kwanza, kwa sababu tukio lenyewe linahusu biashara, kwa hiyo nategemea biashara itakuwa zaidi kwamba itajulikana na watu wengi zaidi. Pia wale watakaokuja tunategemea watakuwa ni mabalozi wa biashara yetu, lakini pia tutajifunza mambo mapya kutoka kwao kwa sababu nasi tutakuwa sehemu ya washirika. Cha kwanza unaenda kupata challenge za biashara, kwamba kuna mambo yatakayoongelewa huenda labda hujawahi kutana nayo au ushawahi kutana nayo, lakini jinsi ya kukabiliana nayo ikawa ni changamoto kwako. Kwa hiyo kuna mambo yataongelewa yatakuwa ni faida kwako, maana anaweza ikawa ni sehemu ya utatuzi wa changamoto unazozipata kwenye biashara. Kwenye namba ya simu tuna 0718 062 932 ofisi, lakini pia kwenye Instagram tunapatikana Dora Events _and_rental.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Kabam Tobias, ni CEO wa East Africa Youth Panel. Hii ni platform ya vijana ambayo inawakutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali East Africa.
Kujadili tips za biashara, changamoto ambazo tunakumbana nazo kama wajasiriamali wadogo, kwa kujifunza kutoka kwa wajasiriamali wakubwa ya East Africa kwa ujumla. Kwa kuna wageni kutoka Rwanda, kuna wageni kutoka Burundi, kutoka Zanzibar, lakini Tanzania bara ndo tuko kama wenyeji. Kwa hiyo wameamka kibiashara. Wajasiriamali wakubwa watakuwepo pia na walimu wa kibiashara watakuwepo. Tutakuwa na Kelvin Kibenje, ni expert sana wa biashara, ni mwalimu mzuri wa biashara. Kuna John Mwema, John Mwema ni expert sana wa biashara. Kuna Peter Sabuni, kuna Joel na Nauka pia tutakuwa naye. Kwa hiyo ni platform kubwa ya vijana ambayo inahusisha vijana kutoka sehemu mbalimbali. Kuna Dr. Ndikumana, anatoka Burundi pia tutakuwa naye, ni CEO na founder wa Shifa Farmers kutoka kule Burundi. Pia tutakuwa na wanadada kutoka sehemu mbalimbali Zanzibar, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo ni kupata connection ya biashara, content, networking tukiwa kama vijana, kwa sababu huwezi ukawa mfanyabiashara afu ukawa umejifungia ndani tu kwa kitu ulichokuwa nacho bila kujichanganya na vijana wengine, kuona namna gani ambapo unaweza ukajikomboa wewe kama wewe. Kwanza kabisa nipende kuwakaribisha kwa serikali ambao wanataka kuwekeza sana sana kwa vijana. Karibu vijana watakuwepo, mmoja kutambulisha huduma zenu, kutambulisha biashara zenu, mradi vijana sisi pia tupate sehemu ya kujiwekeza. Event yetu itafanyika hapa hapa Rungwe Hotel, hii sehemu tulipo. Event itakuwa tarehe 26 Agosti. Kuanzia jioni itakuwa ni special dinner kwa vijana kupata connection and networking. Kwa event yetu itaanza saa 12 jioni. Takriban kwenye saa 5 tutakuwa tushamaliza. Kwa hiyo vijana wote, itakuwa ni weekend bahati nzuri. Ya, kuliko weekend kukaa nyumbani kuendelea kufanya vitu vingine vingine, kama kijana hebu njoo upate content. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki, kuna tickets zinapatikana, kuna regular shilingi 10,000 na VIP shilingi 30,000. Pia unaweza ukatufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii, kwenye peji yetu ya Instagram at East Africa Youth Panel. Tupo pale, ukatumia ujumbe wako mfupi kwenye email yetu East Africa Youth Panel. Tickets zinapatikana sehemu mbalimbali, tickets zinapatikana sehemu mbalimbali, lakini kuhakikisha ushiriki wako unaweza ukatufuatilia kwenye page yetu ya Instagram pale, ukija hata inbox utapewa maelekezo kamili kwamba tiketi yako hiyo ukaipatie wapi. Kwa hiyo au unaweza ukapiga namba 0653 07 77 68 au namba nyingine 0785 14 15 35. Muda wowote utapewa utaratibu kamili jinsi gani utashiriki. Kwa hiyo vijana wote karibuni sana. Kijana uwezo ukawa umesoma, umemaliza elimu yako, umejifungia na elimu yako tu, umekaa nayo kabla hujajua utaitumiaje. Ujue ujanja sio kusoma, ujanja ni kutambua hicho kitu ambacho umekisoma, kukigeuza kuwa pesa. Kwa hiyo kupitia kujifunza zaidi utakuja kuona uwepesi katika kufanya hivyo vitu ambavyo umevipanga. Ujue katika kupanga malengo na kuyatimiza ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo pindi unapopanga malengo yako na kuyatimiza katika utaratibu fulani, basi utakuwa na uhakika wa hayo malengo yako na uhakika wa kutimia kama ulivyoyapanga. Kwa hiyo siku hiyo mimi kama kijana ambaye sina kitu au nina wazo la biashara na waza nitalifanyaje, nikija nikutana na kijana mwenzangu mwenye umri sawa au kanipita kidogo au nimempita, amefanya kitu fulani, pia mimi pia nitapata connection, nitapata networking, kupeana nafasi sisi kwa sisi. Pia kutoka kuna wadau mbalimbali wa biashara watakuwepo. Kwa hiyo watatuelekeza jinsi gani ya uwekezaji kwenye platform mbalimbali, banks itakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni usiku mzuri, vijana watajifunza zaidi. Pia hii platform yetu itakuwa na tukio endelevu. Kwa kama umekosa hii kutokana na ratiba mbalimbali, tuna events nyingine tutafanya mwisho wa mwaka huu, kuna event nyingine tutafanya mwanzo wa mwaka ujao 2024. Kwa hiyo vijana muwe attached na sisi.
Naam, hayo ndio yalikuwa maneno ya CEO wa East Africa Youth Panel, Joseph Kabam Tobias. Anakwenda kukuasa wewe kijana kuhakikisha haukosekani katika tukio la ambalo litakutanisha vijana kutokea maeneo tofauti tofauti Afrika Mashariki, ambao tunaenda kuzungumzia kuhusu fursa za biashara na ajira.
Njoo upate connection, njoo upate wazo la namna ya kuikuza na kuiendeleza biashara yako. Usikae kizembe. Anasema usifungie vyeti vyako ndani, hata kama umeelimika, njoo upate namna ya kuhakikisha wewe unatoka kimaisha, sio unakaa kaa tu ndani na elimu yako. Mimi ni Sharif Ibn Ali, sauti ya mamlaka wa Kiduka Online TV. Nyuma ya kamera ulikuwepo na Shafi Omari Kiduka, ndo anayekuletea ung'avu wa picha unayoitazama kutokea hapa Sinza Afrika Sana, Rungwe Hotel, Dar es Salaam. Hatuna la ziada.